Nilimwona nyoka, nyoka mkubwa,
Ha.
nyoka amepambwa. Na usiwahi ongea na mtu yoyote hapa, na usiwahi ambia mtu ni nini inafanyikanga hapa. Juu ukiguzia mtu nitajua kwenye niko na nitafika haraka. Yenyewe nilisikiza masharti na nikafuata masharti yenye mama ameniambia. Nikapika supu. Ikifika saa 12:30 napika hiyo nyama, juu nyama ilikuwa imejaa fridge. Fridge ilikuwa imejaa nyama peke yake. Hakuna kitu, nyama na unga.
Ilikuwa nyama ya nini?
Nyama ya ng'ombe. Saa zingine nyama yenyewe hata sikuwa naelewa ilikuwa nyama ya gani. Juu alikuwa ananiambia wewe chukua tu nyama. Juu every day alikuwa anakujanga na nyama. Every day alikuwa anakujanga na nyama. Na kupika nyama sikuwa napikanga nyama kilo 1. Nilikuwa napikanga nyama kilo 2, 2 kg.
2 kg.
Na hiyo nyama isiwe na nini na maji. Nikaosha vizuri, niekelee pale. Yenyewe.
Na hiyo nyama ulikuwa unaikula?
Mimi alikuwa nikataza nisikule. Juu mimi chakula yangu alikuwa amenipatia. Mimi chakula yangu ilikuwa kando. Alikuwa ananiambia hii ni yako. Utakuwa unapika hii yako kando, lakini hii itakuwa kando. Utakuwa unapikanga kando. Juu nilifuata masharti, juu kazi nilikuwa nataka, shida ndio imenileta pale.
Pale
Nilifanya hivyo. Nikapika, napika nyama napeleka pale, inachukuliwa inakuliwa na nikimaliza hiyo 15 minutes na nachukua nini? Nachukua bakuli yangu nakuja naosha vizuri na ikaosha vizuri na ikalea pa. Nilifanya kama wiki moja. Hii wiki ya pili
kila siku ilikuwa hiyo routine.
hiyo tu, hakuna kitu kingine yoyote. Kazi ikaendelea tu kama kawaida. Siku ya kwanza ilikuwa Monday, nikapika, nikapeleka. Siku ya pili nikapeleka. Sasa hii siku ya tatu, siku ya nne, nikasema huyu nataka kujua huyu ni nani ako kwa hii room. Hii room napewa masharti nisiingie. Ni nani ako hapa? Lazima nijue juu mimi niko kwa hii nyumba peke yangu. Kitu inaweza nifanyikia kama sijui, juu nimepewa masharti nisiongee na jirani na nisiongee na watchman, nisikie na nisiambie mtu yeyote. Hii siku ya tatu ilipofika, nilipika kama kawaida nikapeleka pale uji. Hii saa tano nilipofika nikapeleka pale hiyo supu. Sasa hii ya jioni nilifanya aje? Sikupika, nilipika hiyo nyama saa 10:30. Lazima nijue nini ni nini. Nikapika tu vizuri, nikapika nikaekelea pale. Nilienda kujificha kwa kona. Kujifika kwa kona, niliona mlango ikifunguliwa. Hata sijui hata sikusikia sauti ya mlango. Mlango ilifunguliwa polepole, ilipofunguliwa polepole, nilimuona nyoka, nyoka mkubwa,
Ha.
nyoka amepambwa.